Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo imeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kuhusiana au ni story ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady mrembo ambaye kwa sasa hivi bwana tunazidi kuona matukio yake yanazidi kuwa mengi sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Au sio?
Kweli.
Sasa kuna kitu ambacho kwa kweli kimeweza kutushangaza sana. Unajua Zari bwana, mimi nilikuwa nadhani tu kwamba ni watu kutoka nchini Tanzania ambao wanamfuatilia sana Zari. Lakini kumbe kuna watu baadhi pia kutoka nje ya nchi ya Tanzania, ulimwenguni pote wanamfuatilia bwana Zari.
Unajua hata siku zile ameingia live aliweza kusema kwamba nina followers wa mataifa karibia yote duniani. Kwa nini tu ni Watanzania tu ndio mnakuwa mnakaa kuniongelea? Umeona? Yaani kwamba ana followers karibia dunia nzima watu wanaomfuatilia Zari kwa sababu Ya wengine, lakini kwa nini Watanzania tu nyie mashemeji, nyie mashangazi, mtu nyie mawifi, kwa nini nyie tu ndo mnaniandama?
lakini hawaoni ubaya wake.
Kwa nini mataifa mengine hawanioni kama mimi na mabaya? Umeona? Kwa hiyo anafuatiliwa sana, tuseme ni kidunia kwa sababu mtu akaona followers milioni 8 ni wengi sana. Sio wa Tanzania tu, kuna wa Kenya, wa Rwanda, wa wapi. Yaani tuseme ni duniani kote. Followers alionao.
Sasa Zari bwana, kuna issue ambayo katusanua, na hii issue ni kuhusiana na swala zima la tuzo. Tunafahamu kabisa kwamba design kama sasa hivi bwana ile familia tuzo zinazidi kuandama sana. So Zari naye bwana jana kapata tuzo.
Pata tuzo kubwa sana.
Yaani mtoto juzi tu ametoka kupokea tuzo.
Tuzo kubwa sana. Yaani baba mtu yani Diamond na mwanae walipewa tuzo moja za Fashion Awards zile East Africa Fashion Awards.
leo mama anapokea tuzo.
Na yeye mamao tena amepokea tuzo bana. Kumbe hata kama ufanye, hata kama sio hata msanii, sio mwigizaji, unaweza kupewa tuzo tu bana.
Napewa tuzo, napewa tuzo.
Ndio zile tuzo za mara, tuzo za heshima, mtu kapewa si tuzo ya nini nini, tuzo ya ukarimu, tuzo ya nini, yani zile ambazo zinakuta zinatolewa na majarida makubwa duniani, mtu akapewa tuzo hata ya usafi. Umeona? Watu wanapewa matuzo.
Tuzo ya kuongea.
Tuzo ya kuongea, mtu kapewa tuzo ya kitu fulani. Kwa bwana Zari naye akaweza kuchukua tuzo,
Ameweza kuchukua tuzo, na hii tuzo tutaenda kukwambia ya nini. Lakini hawa ambao wametoa tuzo, kwanza kabla hawajatoa tuzo yao wakatupa kwanza historia fupi Ya Zari the Boss Lady.
Ya Zari.
Unajua ni ipi? Wacha tukusomee kama ifuatavyo. Kwanza wameanza kwa kuposti tuzo ambayo inaonyesha hapa Zari mwenyewe kaishika, ambayo ni inaitwa One Africa Award. Ambako hii ni tuzo ambayo inahusu mambo ya mitandao. Hii ni tuzo ambayo inahusu mambo ya mitandao. Tutakuja tuambie ni kwa vipi mambo ya mitandao mpaka akaja akapewa tuzo. So ka historia kake kamili kafupi hapa anasema wameanza kwa kusema kwamba Zarina Hassani anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Ni alikuwa ni mtu wa Uganda, lakini vile vile ni mwanamuziki ambaye pia ni business woman.
Mfanyabiashara wa kike.
Ni mfanyabiashara wa kike, au sio? Lakini sasa hivi makazi yake ni South Africa. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu kwamba Zari pia alishagajihusisha Na mambo ya muziki, lakini vile vile sasa hivi naona muziki amewacha pembeni kabisa, ameanza kufuatilia business tu au mambo ya biashara tu.
Mambo ya muziki.
Anasema kwamba alianza kupenda muziki toka akiwa primary school, shule ya msingi. Na alipoingia sekondari, muziki wake ukawa mkubwa zaidi. Akawa ana perform katika majukwaa tofauti tofauti katika mji mkuu wa Uganda ambao unajulikana kwa jina la Kampala. Kampala, Uganda huko. Anasema kwamba lakini vile vile alikuwa bado ana ile hamu ya kuweza kujiendeleza kimasomo. So alipiga buku mpaka akaenda London ambako alienda kusomea diploma yake ya cosmetology au cosmetics. Au sio? Mambo ya vipodozi haya.
Kwa hiyo mambo ya vipodozi ndo mtaalamu sana.
Mambo fundi huyo. Ndio maana anang'aa. Anasema kwamba so alienda London huko kusomea diploma ya cosmetics au cosmetology. Anasema kwamba alirudi nyumbani akiwa na hiyo diploma yake na akaacha pembeni mambo ya muziki, akafocus katika swala zima la biashara. Kutengeneza empire yake ya kibiashara. So anasema kwamba alifanya juhudi mpaka akatimiza ndoto yake, na sasa hivi tunatangaza rasmi kwamba tuzo yetu ya mitandao inaenda kwa Zari the Boss Lady au Zarina Hassani.
Kwa hiyo yani ikaishia pale na tuzo
Historia fupi ikaishia pale. Kwa hiyo wanaanza kwa kusema kwamba alipenda mziki toka zamani sana.
toka zamani, toka shule ya msingi amependa mziki, akaenda Alikwenda high school akarudi tena akawa anafanya show na perform kwenye Cape Town, mji mkuu wao kule wapi?
Akaenda primary mpaka high school. Kampala.
Kampala. Baadaye akaenda akajiendeleza na elimu tena ya diploma. Kwa hii tuzo amepewa ya mitandao.
Tuzo ya mitandao kivipi? Ni kwamba Zari bwana anaonekana ana ushawishi mkubwa Mtandaoni.
mtandaoni. Ana inspire watu.
Maanake ana inspire watu, watu wengi wanamfuatilia. Yani manake kuna, yani ukipewa hii tuzo ya mitandao manake ni kwamba wewe kuhusiana na swala zima la mitandao una influence watu wengi sana.
Kweli.
Wewe una influence watu wengi sana, labda au una inspire watu wengi sana.
Kwa sababu
Kwa mfano labda ukiingia kule Facebook, Facebook akiendaga live unaonaga anavyojaza.
Anakuwa na watu wengi sana.
Watu ni wengi sana.
Kweli.
Akiingia live Insta ndo hatari.
Hatari sana.
Twitter kule.
Kwa maana yake yeye kipindi kile anafanya muziki, tunaweza kusema ni baadhi ya mastaa ambao sio wanamuziki, sio kwa sababu hawezi kusema Zari mwanamuziki, hapana.
Labda kule kwa Uganda ndo wanajua bwana Zari Shagawai Msanii, lakini ni wachache sana unajua hata ambao wanajua nyimbo za Zari.
Ashakuwa msanii. Ya, kwa sababu ashakuwa na wimbo mmoja tu. Video yake.
Hadi wale ambao ni wafuatiliaji Wafuatiliaji wa mambo wanaopenda mziki kutoka tena mataifa mbalimbali.
sana.
Kwa sababu kipindi kile Zari anaimba si kwamba alikuwa maarufu. Alikuwa ni mtu wa kawaida.
Alikuwa mdogo sana.
Mdogo sana. Sasa
Huenda hata account ya Insta
hapa Tanzania labda tuseme akina Official Au akina Hamisa Mobetto.
Wadogo sana. Unaweza kusema kama ni msanii mkubwa na jina, Kweli.
Hatuwezi tukasema msanii mkubwa mwenye jina. Unaona?
Kwa Zari alikuwa vile vile yani, lakini sasa umaarufu wake mwingi kwa sababu nahisi ndio maana watu wenyewe wanaitwa ni One Africa si nini?
Inaitwa hawa jamaa.
Si One Africa si.
Hawa jamaa wanaitwa One Africa Award.
Maana hata hao wamemuona kwamba huyu hapa kwa sababu afanye ajihusishi na mambo ya muziki, ajihusishi na mambo ya movie, lakini bado ukicheki watu wanaomfuatilia ni wengi sana, followers, ana inspire watu wengi sana, wanajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo tuzo inamfaa kwa sababu huenda ingeenda hata kwa watu maarufu wengine labda kina hata Wema Sepetu kina nani, lakini kwa sababu Wema Sepetu tunamfahamu ni mwigizaji, watu wanafuatilia movie zake, ndio maana wafanyaje, wanaweza wanamfollow. Lakini hapa hana kitu kingine tofauti na ana ustaa tu, yaani ana jina la ustaa, lakini ustaa wake sio kwenye uimbaji. Umeona?
Unaona? Kwa ni kitu kama hicho ambacho tumeamua kukusogezea. Sasa sijui wewe una maoni gani, kwa sababu lazima tena tunajua tena watu watatoa maoni tofauti tofauti.
Yeah, kweli.
So wewe unaweza ukatoa pia maoni yako hapo hivi chini kwamba je, wewe unaonaje hii tuzo Zari Hassan inamfaa? Kuna watu ambao naona hapa ametirika, oh, unatutukana hivi hata hao jamaa sijui nini, unajua zile kwamba akiingia live wanatukana watu lakini bado amempatia
Bado anapewa tuzo.
Unaona, kwa manake si kila kitu ambacho Zari anakifanya watu wote wanakichukulia negative.
Kweli.
Kuna wengine wanachukulia kama positive kwamba kuna watu kumbe wanamfuatilia huyu mama.
Sasa unajua
Kwa nini? Kwa sababu ana inspire watu, kwa sababu anakataza haya, anakataki haya, ni mwanadada ambaye anajisimamia na nini.
Kweli.
Ni vitu kama hivyo hapo hivi.
Kwa hiyo labda watu wasije wakafikiria kwamba Zari sijui ni nini kapata tuzo hiyo kaipataje. Huenda hata anapoingia live kulalamika na anawagombeza Watanzania si Wenyewe wanapata point.
mnavyomfuatilia wengi.
Huyu hapa kaingia live kalalamika kwa sababu anatukana watoto wake. Kwa hiyo utajua kama ametukana, amewatukana, lakini kumbe wale wenyewe ambao wanatoa tuzo wameshamuona alikuwa analalamikia kitu cha maana sana. Umeona?
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Kwa hiyo mambo ya kujitengenezea mwenyewe, unajua siku zote sisi
Yani mimi nahisi nani hivi podozi hivi Na nahisi ni kuuza kwa nini, sio kutengeneza wewe.
urembo, yani ule Podozi. Yani
labda sema kujichanganyia mwenyewe.
Sio kutengeneza yani, kwa sababu kutengeneza wale vitu ni process nyingine kabisa. Yeye huyu hapa anaweza kawa maana kama alisoma mambo ya cosmetics sio kuuza, lakini
Yani si cosmetics kwa nani kwa ujumla, manake kuuza, kufanya nini, vipodozi yani
Tunacheki hata wale wanaosema labda hata kama kina Jackie anasema tutengeneze mafuta yetu tunafanya, sio kama na yeye ndio hivyo yani.
Sasa kwani wakina Jackie kwani wanatengeneza mafuta wauzi?
Okay. Nimekupata.
Mafuta si wenyewe wanaenda kuyafuata, maana yake wanajua wanachangua, wanajua hiki ni bora, hiki si bora. Labda ni hiyo knowledge au hivyo, no, so.
Okay.
Anasema kwamba so alienda London huko kusomea diploma ya cosmetics au cosmetology. Anasema kwamba alirudi nyumbani akiwa na hiyo diploma yake na akaacha pembeni mambo ya mziki, akafocus katika swala zima la biashara.
kutengeneza empire yake ya kibiashara.